Je, serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kuwasha moto ambao hawawezi wakauzima?
Fungua hiyo dirisha. Fungua, fungua. Fungua. Fungua sema.
Wengine tumewacha. Wanafunzi tumewacha. Wanatupatia tear gas watoto.
Imani ingia.
Wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere Girls siku ya Alhamisi walipatana na uchungu mwingi baada ya maafisa wa polisi kuwamiminia vitoza machozi. Wasichana hawa walikuwa wananung'unika na kuandamana upande wa Nakuru baada ya kudhalilishwa, licha kwamba mahakama iliweza kuamuru waweze kuonyesha walichokuwa wanakiandaa. Kumbuka kwamba hii ndio shule ambayo iliweza kutunga shairi ama ukipenda play ya Echoes of War ambayo imekuwa ikionyesha yale yote ambayo Wakenya wanapitia, lakini baada ya kuweza kunyimwa mambo kama vile PA system, wakanyimwa audience, wakanyimwa mambo mengi, pamoja na wakati wa kujiandaa, wasichana hawa waliweza kususia kuperform, na walipoweza kuondoka hapo ndani wakaanza kuandamana, ila wakapatana na tear gas. Kwani hawa watoto wa shule walikuwa wamekosea kweli kwa kuweza kutunga play ambayo iko na mada Echoes of War ambayo inaonyesha yale madhaifu, changamoto pamoja na jinsi ambavyo utawala umeweza kuoza, changamoto ambazo Wakenya tunapitia, madhaifu ambayo Wakenya tunapitia, huku viongozi wao wakifurahia. Wasichana hawa waliweza kuuliza imefikaje mpaka serikali inaanza kutoa always sodo taxes. Wasichana hawa wakamalizia kuomba vijana kuweza kuamka ama Wakenya kuweza kuamka kulitetea taifa lao. Hii ndiyo play ambayo imeweza kuleta tatizo.
Who must go? Zakayo must go. He must go. My voice, your voice, our voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises. Promises that even a 5-year-old is able to tell is a scam.
Baada ya hao wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere kuweza kudhalilishwa, kumwagiwa vitoza machozi, serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kujitokeza na kuvunja ukimya, yaani breaking the silence. William Ruto ameweza kuzungumza kupitia kwa Oscar Sudi. Kuna kitu ambacho ninaomba niweze kuwakumbusha wapenzi watazamaji. Kuna watu ambao wakizungumza automatically utajua kwamba ni William Ruto ameweza kuzungumza ama kiongozi fulani ndiye ameweza kuzungumza. Mfano kama Rigathi Gachagua, mtu ambaye anaitwa John Methu akizungumza automatically utajua kwamba huyu ni Rigathi Gachagua anazungumza. The same as Raila Odinga, Edwin Sifuna akizungumza, Junet Mohamed akizungumza, utajua automatically mwenye anazungumza ni Raila Odinga. Ikifika kwa Rais William Ruto, yuko na mtu mmoja peke yake akizungumza, Wakenya lazima wajue kwamba mwenye ameweza kuzungumza ni William Ruto.
Oscar Sudi, mbunge wa Kapsaret constituency. Oscar Sudi kwenye mitandao yake ya kijamii amekuja na kuzungumza hivi: "Parents and teachers should protect our innocent child from being used in political wars by selfish politicians. Our children need to be mentored to engage in plays and theater that bring our cohesion, not divisions. Immersing children in dirty politics does not echo unity for our country." Unadhani huyu mwenye anazungumza ni Oscar Sudi? Kama unafikiri ni Oscar Sudi, inapaswa uweze kuangalia na jicho la tatu, and that is the reason as to why niko hapa. Anasema hivi eti kwamba wazazi na walimu wanafaa kuweza kuwalinda watoto wao kutoka wasije wakatumiwa na wanasiasa. Unajua, Oscar Sudi anajaribu kusema kwamba Cleophas Malala anawatumia wanafunzi wa shule ya upili ili aweze kujipatia umaarufu. Huu mchezo wa Echoes of War uliweza kutungwa na Cleophas Malala aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega. This is not the first time Cleophas Malala anatunga mashairi. Kuna huyu kiongozi mwenye anaitwa John Methu, seneta wa kaunti ya Nyandarua, amekuja na kureply kwenye ujumbe wake Oscar Sudi na kumwambia kwamba ungefika hata form 1 ungeelewa. I know in your mind unafikiria play ni karongorongo, kumaanisha kwamba John Methu anamwambia Oscar Sudi, wewe hujaweza kusoma, ingekuwa umefika kwenye shule ya upili ungeelewa what drama means, kwa sababu ukikumbuka vizuri kwenye shule ya upili tuko na dramas, na kati ya set books ambazo wanafunzi wanasoma shuleni kuna set book mbili tatu ambazo zinahitaji maigizo, na set book mbili tatu ipo na siasa. Kama kuna walimu ambao mnaniangalia hapa, ama kama wewe ni mzazi, just ask your kid akuelezee inheritance, set book ya inheritance inamaanisha nini? Siasa tupu, jinsi ambavyo taifa linaongozwa vibaya, betrayal in the city, hiyo ni siasa. Caucasian joke cycle, hiyo ni siasa. Setbook ya Kiswahili ya Kigogo, tamthilia ya Mstahiki Meya, hizo ni siasa. Kwa hivyo kipindi ambapo viongozi wanajaribu kusema eti kwamba wazazi mnapaswa kuweza kuwalinda watoto wasije wakafundishwa siasa. Siasa watoto wanafundishwa shuleni, wanaambiwa kwamba for you to understand this set book, I want you to relate on what is happening out here. Unasomewa set book, mwalimu anakuambia now I want you to relate on what is happening outside here in our country. That which is happening, bring now that image to this book and now you will understand. Oscar Sudi anafikiri kwamba huu mchezo wa play iliweza kutungwa ili kupiga William Ruto vita. Hapana. Hii play ilikuwa inaonyesha yale ama zile changamoto ambazo Wakenya wanapitia. Sasa William Ruto anasema eti kwamba wazazi mnapaswa kuweza kuwalinda watoto wasifundishwe siasa, eti kwamba watoto wanapaswa kuweza kufundishwa kuunganisha taifa na wala sio kuligawa. Hata watoto wachanga wanajua hivi, hata watoto wachanga wanajua kwamba serikali ambayo iko mamlakani inawatesa wananchi, imeongeza ushuru. Serikali ambayo iko mamlakani imefuta wazazi wao kazi. And that is the reason as to why niliweza kuona Mkenya mmoja kutoka kaunti ya Nakuru, baada ya hao wanafunzi kumwagiwa vitoza machozi, waliweza kumwambia Rais Ruto kwamba wewe ngojea 2027, hakuna hata kura moja utapata, kwa sababu unawatesa wananchi, wanajua yale mateso yote ambayo unawapitishia.
Ukae ukijua ya kwamba kura upande wa debe hutapata ng'o. Watu wameondoka na wakasema sisi wacha tukae opposition. Wewe fanya kile unataka kufanya na sisi, peana nafasi zote za kazi zile unataka kupeana, lakini ukae umekaa ukijua ya kwamba mlima imekuwa telezi na hii hautapanda 2027. Hiyo ni ukweli. Sisi karoho zetu sisi hatutakupiga mawe ama tukurushie maneno. Sisi tulikuambia ile pesa yetu ya ushuru turudishie tukule, lakini siku inafika ambao tunagoja ya kupiga debe, sisi hautapata kitu chochote upande wa mlima.
Just imagine endapo hii serikali ya Mheshimiwa Ruto ingeacha hao wanafunzi waonyeshe mchezo wao wa Echoes of War, kuna Wakenya wengine ambao hata hawangepata muda wa kujua endapo hii shule ya upili ya Butere Girls ilikuwa imeunda mambo kama haya. Just imagine hii shule imepita kutoka regionals, kutoka county, hakuna Mkenya ambaye alikuwa anajua, lakini kutokana na kwamba serikali iliweza kuwanyanyasa hao watoto, serikali ilijaribu kuwaonyesha kwamba wao ndio wako mamlakani, ikajaribu kuzuia huu mchezo wa Echoes of War. Imeweza kufanya Wakenya wote wamejua kwamba William Ruto hataki mtu ambaye anasema ukweli, kwa sababu hao watoto walikuwa wanasema ukweli. Sasa hivi Wakenya wameweza kugundua kwamba hata bwana Muturi alikuwa sawa sana kipindi ambapo alikuwa anasema William Ruto is not fit for the presidency. Ladies and gentlemen, endapo hao watoto wangeachwa waende wa perform hiyo play yao ya Echoes of War, kuna Wakenya ambao hata hawangejua. Watoto wangeenda wacheze warudi nyumbani, lakini sasa wameenda, serikali imewaonyesha upuzi wao. And by the way, kile ambacho kilikuwa ndani ya ile play, kile ambacho kilikuwa ndani ya ile drama ndicho hicho sasa ambacho tumeweza kukiona hapa, mahala ambapo Wakenya wanajaribu kufanya nini? Wanajaribu ku raise issues ambazo zinawakumba, lakini serikali inaziba masikio, inawamwagia vitoza machozi. Kwa sababu hiyo kanda ambayo hawa wanadada walikuwa wanaonyesha pale ndani, kuna penye ambapo wananchi walikuwa wanamwagiwa tear gas, and now wanafunzi hawa wamemwagiwa tear gas kwa kujaribu kueleza yale ambayo Wakenya wanapitia. Kwenye bunge la kitaifa nimeweza kushangaa jinsi ambavyo wanasiasa wanajadili drama ambayo iliweza kutokea upande wa Nakuru. Yaani nimesikiliza viongozi mpaka nimejiuliza, je, hawa ndio viongozi ambao tunategemea waweze kuleta maendeleo na umoja katika taifa letu? Wanafunzi walikuwa wanaelezea fasihi na fasihi ni kio cha jamii. Wanafunzi walikuwa wanaelezea yale ambayo yanapita hapa nje. Sasa wanasiasa wameleta emotion zao bungeni.
Looking at the excerpts of what is purported to be the drama by Butere Girls, Honorable Speaker, it has nothing close to technology, Honorable Speaker. The chance that you hear the girls, the small girls in school, citing is at one point you'll hear them say, "Kasongo must go." At another point, you'll hear them say that we want our rights, Honorable Speaker. While, Honorable Speaker, we condemn, if indeed it's true that the students were chased out of the compound, Honorable Speaker, if indeed it's true, we condemn such, although that is not really confirmed by the authorities. We also must speak as parents that we are encouraging a rebellious generation, Honorable Speaker, which is not really fair. We are encouraging and growing a younger generation that believes that whatever they say, whether it's wrong, they shouldn't be redirected, Honorable Speaker. And this is very wrong. This play, Honorable Speaker, does not have any rightful word to praise it, Honorable Speaker. What needs to be done if there was a gap midway, Honorable Speaker, within the structures of education that admitted a play that not realigned itself with the theme of this year, right from a politician, and even to the parents, they need to ask themselves this question. Why are you clapping that a politician drafted a script for your student in school?
How should you be taking pride and say that there is a politician who actually he said not to have gone to any university, that just because he's creative, his papers are questionable. He is the one that drafts a play, Honorable Speaker, in a national school like Butere Girls. And you as a parent who wants your student to go to school, go through a proper education, Honorable Speaker, and get outside there to be creative. You are clapping and saying, you know, he created a script. If you tell Osoro today, Honorable Speaker, to write a script, I'll write a script that befits my political line of thought. If you tell Malala, Honorable Speaker, or any other person, they'll write a script based within that line of script, Honorable Speaker, and their line of thought. Does it befit or does it go in line with the education standards of this country? It doesn't, Honorable Speaker. As we are speaking to Honorable Speaker, Honorable Malala should actually be charged. It should be, in fact, even if you write a script and it's admitted in school, the process of directing that script, Honorable Speaker, should be left to the person who's gone to school, a teacher with a TSC number, to direct the script that has been written, not a person with political intent that on Sunday was talking about that question of Kasongo, and on Tuesday, that play is being pushed by those students, Honorable Speaker, using small children to drive our political agenda. No, that shouldn't be allowed. As we speak today, Honorable Speaker, the director of education in that county should actually be answerable. The sub-county education director should be answerable. The teacher that admitted such, the principal, they should be answerable, Honorable Speaker, because it is wrong by all standards, Honorable Speaker. Thank
The Butere Girls kids who have participated in this are victims of politics. Mr. Speaker, we all understand the structure of our education system. From the drama club, there must be a drama master. There must be a drama teacher. There must be the school. There must be the standards officer. There must be the sub-county. The first question that I want to ask, and there must be a failure on this, how did the school allow Mr. Malala to participate and be part of the character in the promotion of talents for those innocent girls? Mr. Speaker, in our politics, we have destroyed the socio-political fabrics of this country, Mr. Speaker, through petty partisan political shenaniganism. Today we're out, we are going back to the schools. I think individuals must take responsibility. I empathize with those innocent girls. But Mr. Speaker, how did this happen? How was this allowed? If you want to fight President Ruto, go and deal with the politicians. Don't go back to the students.
When you are in school and you are doing drama, you do even what if the examiners come and examine will help you to understand what is osmosis, what is photosynthesis. Not telling those learners, I saw the clip, Mr. Speaker, they are saying Zakayo must go. Where? Just like the other day they were saying the speaker must go. Which speaker must go? Where? Mr. Speaker, if you had gone, who could be seated there, Mr. Speaker? We must think tough. Protection of our children, yes, we say they must be protected. They must be given money, capitation, books, they must be given. But allowing politicians to join school, and then it is the drama teachers who should form the scripts, Mr. Speaker. So you go to school as a politician, you take the role of a drama teacher, and then you want us to clap for you. Tomorrow they are going to write bad things. I was sorry, I was to say something else. And then we will say, what did we do, Mr. Speaker? That was wrong. That is not a drama teacher, but a politician who has vengeance and he wants to prove a point. Before he proves his point, he must be told this is very, very wrong.
Sijui wazo lako ni lipi, mpenzi mtazamaji? What can you advise President Ruto?